Yake ya tawi lisilozaa. Soma, anasemaje?
Na anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa.
Kila tawi lisilozaa ndani ya Yesu Kristo. Yeye anasema kila tawi ndani yake lisilozaa. Nimekwambia sisi tumepachikwa kwenye mwili wa Kristo ambao ni huu hapa. Kwa hiyo anasema yeye hafugagi watu wasiozaa. Unazaa nini? Unazaa upendo, unazaa uvumilivu, unazaa utu wema, unazaa fadhili. Kama unamwona mwenzako, muumini mwenzako unamchukia, unakunja sura kama ndita, yaani ukimwona mwenzako ni kama unasikia kichefuchefu. Fahamu ya kwamba hata kama upo kanisani, upo upande huu hapa. Ukimwona mwimbaji mwenzako unatamani umtemee mate. Sikia nikwambie, wewe uko hapa. Na amesema Yesu, walioko mahali hapa kazi yao ni moja, ni kuondolewa. Sikia nikwambie, inawezekana ukimwona mchungaji wako unatamani ungempiga hata makofi. Sikia nikwambie, unamchukia muumini mwenzako, unamchukia mwimbaji mwenzako, mpaka mkimwona kwenye kwaya mnatamani kumfukuza. Hiyo mioyo iliyokunjamana, Yesu anasema ninyi mnafanana na watu wasiozaa matunda. Na Yesu amesema mshahara wa hao watu ni kukatwa, ni kuondolewa. Huu ndio mshahara wao. Amesema kila tawi lisilozaa. Upo kwenye wokovu miaka 3, 4, 5, hatuoni matunda yoyote, bado una hasira zile zile, bado una chuki zile zile. Ukimwona mume wako unamwona kama mdogo wako, unamdharau kama sio mume wako. Wewe uko vile vile, kiwango chako hakiongezeki, bado dhambi iliyokusumbua kabla hujaokoka ndio mpaka leo inakusumbua. Umeokoka lakini bado unaifanya kwa siri. Biblia imesema kwamba wewe zawadi yako ni kukatwa. Haleluya. Hapa ndipo ujue kuwa Mungu yupo serious. Yesu yupo serious. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Unamwona mwenzako unamwona kama kinyaa. Unamwona jirani yako unamwona kama takataka. Hautaki hata kumuona. Halafu unasema nimeokoka, naingia mbinguni. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Hiyo mbingu haipo. Mbingu ni ya watakatifu wasio na hila yoyote, wasio na makwazo makwazo. Biblia imesema kama wana amani waishikao sheria, wala hawana la kuwakwaza. Wewe unakwazika kwazika kila siku, unakwazika kwazika. Fahamu ya kwamba wewe sio sehemu ya Bwana, sio sehemu ya waenda mbinguni. Waenda mbinguni ni watu ambao wamekubali kumtii Kristo, wana upendo ndani yao, wanapenda ndugu zao, wanapenda mama zao, baba zao, wazazi wao, wanapenda marafiki zao, wanapenda majirani. Na Yesu, moja ya kitu ambacho alikisisitiza sana, alisisitiza upendo. Kama upendo humo ndani yako, wewe haufai kabisa. Na ndio maana akasema Yesu ya kwamba hata kama ungejitoa ukafa kwa ajili ya mtu fulani, lakini kama ndani yako hauna upendo, hiyo ni sawasawa na 0 plus 0 minus 0 ongeza 0. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema.
Sikia nikwambie.
Yes.
Yesu anasema kila tawi lisilozaa huliondoa. Lakini angalia ushauri wa Yesu anaozungumza leo kwa watu wa mahali hapa. Soma mstari wa 4, anasemaje? Mstari wa 4 anasemaje?
Mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Yesu anasema kaeni ndani. Huyu ni Yesu, hao ni wanadamu. Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maana yake ni hivi, usiseme tu mimi nimekaa ndani ya Yesu. Ili uqualify kwenda mbinguni ni lazima uwe ndani yake, lakini pia na yeye awe ndani yako. Watu wengi tunajiita tumo ndani ya Yesu, lakini Yesu hayumo ndani yetu. Tunatangaza kwa watu ili tuonekane ya kwamba sisi tunampenda Yesu. Tunajiita mbele za watu, tukisimama hapa kujitambulisha, unasema mimi naitwa mwinjilisti Fanuel Gabriel Ferdinand, nimeokoka, nampenda Yesu. Unampenda Yesu. Je, yeye Yesu yumo ndani yako?
Amesema kaeni ndani yangu, msiishie tu kukaa ndani yangu peke yangu, inabidi na mimi nikae ndani yenu. Na kigezo cha Yesu kukaa ndani yako ni maisha matakatifu, ni kuacha dhambi.